Ya leo ni siku muhimu sana kwetu sisi Wanamkonze. Na mimi nilikuwa najua ni shughuli ndogo, sikujua hata kama kuna ngoma, kuna mkutano. Nilimwambia tu diwani kwamba leo nasafiri na nikisafiri leo nitachelewa kurudi, na yeye diwani anamaliza muda wake wa udiwani wiki ijayo tarehe 10. Kwa hiyo ningekuja hapa kukabidhi, ningekuja peke yangu. Kwa hiyo nikasema kabla hujamaliza muda wako nichukue fursa hii siku ya leo kuja kukabidhi gari hili la wagonjwa ambalo limetokana na jitihada zote za pamoja za viongozi wenu akiwepo Mheshimiwa diwani, lakini hasa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Yeye ndio chachu ya upatikanaji wa hili gari. Mheshimiwa Rais katika historia ya nchi hii ameacha alama kubwa sana kwenye sekta ya afya. Vituo mnavyoviona vya afya Tanzania, kikiwepo cha Mkonze, havikuwepo kwa miaka mingi sana huko nyuma. Ndani ya miaka mitano utawala huu tumeshuhudia mamia ya vituo vya afya kwa ajili ya kusaidia kutatua changamoto ya huduma ya afya kuwafikia wananchi kwa urahisi zaidi. Kwa ujenzi wa kituo cha afya cha Mkonze ulilazimu ipatikanike pia gari la kusafirisha wagonjwa. Na mtakumbuka tulipokuja kuweka jiwe la msingi wakati wa mbio za Mwenge wa Uhuru, moja kati ya changamoto ambayo mliizungumza ilikuwa ni upatikanaji wa gari la wagonjwa. Na mimi nikawaahidi siku ile pale nikasema kwamba nitajitahidi nihakikishe kwamba kituo hichi cha afya kinapata gari la wagonjwa. Leo na furaha sana, leo na furaha sana ya kwamba gari hili linakwenda kugusa maisha ya wanamkonze, itakuwa la msaada mkubwa. Imani yangu ni kwamba ninyi wote wananchi wa Mkonze mtamuombea sana rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia heri na baraka tele, lakini serikali yake yote kwa ujumla kwa kazi kubwa ambayo wameifanya hapa Dodoma. Ni kazi ya kupigiwa mfano. Kazi imefanyika kubwa sana na ninyi ni mashahidi. Kwa hiyo ndugu zangu wanamkonze, naamini kabisa gari hili litakwenda kutusaidia katika urahisishaji wa kusafirisha wagonjwa kuwapeleka kwenye hospitali ya rufaa, lakini vile vile itakuwa imekidhi mahitaji ya kituo cha afya kuwepo na gari ambalo litakuwa liko hapo muda wote kwa ajili ya wale ambao watakuwa wanahitajika kupelekwa mjini kwa haraka zaidi. Mheshimiwa diwani amesema hapa mfano, ametoa mfano wa mtu aliyepoteza maisha kutokana na jambo la barabara, lakini wakati huo pia hatukuwa na gari la kusafirisha. Hili gari linapita katika barabara yoyote, ni gari ngumu, gari imara sana. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ndio alinikabidhi gari hili, lakini pia Waziri wa Afya mama yangu Mama Ummy Mwalimu ambaye pia naye ana mchango mkubwa sana katika upatikanaji wa hili gari. Lakini pia nisimsahau diwani ndugu yangu Bochela, yeye alikuwa ananikumbusha kwa sababu mimi kama alivyosema, mimi ndo mbunge ambaye naongoza kuwa na kata nyingi kuliko wote Tanzania nzima. Mimi nina kata 41 za utawala. Kuna sehemu nyingine mtu ana kata 5. Yaani Mpunguzi, Mbabala, Mkonze, Kikuyu Kaskazini, Kikuyu Kusini, Hazina, jimbo limeisha. Yaani jimbo limeisha hapo. Sasa mimi nina kata 41. Kwa si kweli kwamba muda wote naweza kaa nakumbuka kila ahadi, ndio maana diwani yupo. Sasa diwani yeye alikuwa na mambo yake matatu: barabara, umeme, gari. Kila tukionana. Kwa hiyo naye amefanya kazi kubwa sana. Nikushukuru sana Bochela. Wale wa kule Michese watawaambia ni mashahidi, na nyinyi ndugu zangu wa Chisichili ambao mpo hapa mtaniambia.
Na ninyi ni mashahidi, mlikuwa mna kero ya kisima cha maji, kisima kilikuwepo, nguzo zinapita, nilikuja nikawaahidi, na leo tumeunganisha umeme kwenda mpaka kisimani, na imebaki hatua sasa nyingine kuwapelekea umeme katika makazi yenu. Na habari njema ni kwamba muda sio mrefu TANESCO kupitia usambazaji wa umeme, kuna programu inaitwa ya kujazilizia umeme, watasaini mkataba ambao sasa wataanza kupitia maeneo yote yenye umeme lakini ambayo yamerukwa. Kwa hiyo tunaweza kujazilizia. Bahati nzuri sana wakati nakuja huku nimepewa taarifa kwamba mkataba sasa unasainiwa muda sio mrefu wa kumpata mkandarasi, kazi ianze kujaziliza. Yanaweza yakafanyika tukiwa tumemaliza muda wetu wa uongozi, kwa maana na mimi nakoma kuwa mbunge tarehe 19 Juni. Ndo naacha kuwa mbunge, kwa jimbo litakuwa halina mbunge kwa muda huo. Tunasubiri mje mtuhukumu tena. Lakini mkiona kazi hiyo inafanyika, asije kujitokeza mjanja yote akasema yeye ndo kafanya. Ukiona umeme unakuja huko, ujue ndo mwendelezo wa hii kazi ambayo tunaimalizia. Lakini pia kwenye swala la barabara, najua napata simu nyingi sana za watu. Barabara ni kweli zilikuwa zimeharibika sana, hasa kwenye kipindi hiki cha mvua, na sio kata ya Mkonze tu, maeneo mengi sana barabara zilikuwa zimeharibika sana. Tuliwasiliana na wenzetu wa TARURA, tukakubaliana kwamba mvua ikiacha na pakikauka, basi tuanze kusaidia kuingiza vifaa kurekebisha baadhi ya barabara. Barabara ambayo ilikuwa ni korofi kabisa, korofi kabisa ilikuwa ni barabara kule Michese ambayo ilikuwa inawazuia wananchi kwenda kwa urahisi Michese na kwenda mjini. Mheshimiwa Diwani alitafuta mafuta na mimi nikaenda kukodi kifaa, hakikuwa cha serikali, na kukodi kifaa kile siku moja ni shilingi 800,000. Diwani, kimekaa siku ngapi kifaa?
Kilikaa siku 2, kikatoka, kikarudi awamu ya pili tena.
Kwa nimelipa 1,600,000. Hiyo ni ya kwangu mimi kama mbunge kwa kukodi kifaa cha kwenda kurekebisha kule, lakini vile vile nimemtafutia diwani kifaa kutoka pia TANROADS. Nafikiri muda sio mrefu wataenda tena kurekebisha barabara katika mitaa ambayo imebaki. Kwa tunaamini kabisa ya kwamba tukikamilisha hayo yote, baadhi ya changamoto zitakuwa zimetatuliwa sana kwa kiwango kikubwa. Lingine ni swala la umeme. Kama nilivyosema, kumekuwepo na mradi mkubwa wa umeme ambao umegusa baadhi ya maeneo, lakini kuna maeneo pia ambayo lazima yajazilizwe, na maeneo hayo ndio hayo ambayo tunayazungumza ya kwamba kupitia katika utaratibu wa mradi huu mkubwa mwingine tutayakamilisha hayo mengine yote ambayo yamebaki. Kwa imani yetu ni kwamba katika muda huu uliobaki tutatatua changamoto nyingi ambazo zimesalia, ili maeneo haya kama ambavyo Mheshimiwa Diwani amesema tuwe tumekidhi mahitaji ya ninyi wahusika wetu wakubwa ambao ndio wananchi mnaotusimamia. La mwisho, nilisema wakati wa mkutano wangu na nataka nirudie tena leo. Bahati nzuri nafikiri huku mmetunza kidogo maeneo. Ndugu zangu, kama mipango haitabadilika, Mheshimiwa Diwani, sijui kama unalijua hili. Kama mipango haitabadilika, kwenye kata hii ya Mkonze ndo inakuja kujengwa shule ya mfano ya serikali ambayo itagharimu shilingi bilioni 12. Itakuwa ni shule ya ghorofa inajengwa kwenye kata ya Mkonze kama mipango haitabadilika. Kwa hiyo muda sio mrefu hapa patabadilika sana, itakuwa sehemu tofauti, na ninyi pia watoto wenu watapata fursa kupata elimu katika mazingira hayo ya shule kubwa ya mfano ya kitaifa ambayo itakuwa ni sehemu ya kwenye kata yenu hapa. Sasa ni maendeleo ambayo yanaendelea kuja kwenye kata hii. Kwa tunaamini kabisa kwamba ndugu zangu mtaendelea kutupa ushirikiano wa kutosha ili tuweze kufikia azma hiyo. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana, asanteni sana.
Majina anaitwa Mursal Hamisi Mfaume, ni kaimu mganga mkuu wa jiji la Dodoma. Jiji la Dodoma ni moja kati ya majiji yaliyoko katika nchi ya Tanzania. Jiji la Dodoma tuna vituo vya afya 4 na jumla ya zahanati 36. Katika vituo vya afya, moja ya vituo vya afya ni Mkonze. Ni kituo cha afya ambacho kilipata fedha kwa ajili ya ukarabati. Kwa hiyo tukajenga majengo matano. Tuna jengo la kina mama, jengo la upasuaji, mochwari, nyumba ya mganga na maabara. Hiyo yote ni katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na ni vitu ambavyo viliahidiwa na Mheshimiwa Rais kwamba vitafanyika. Kwa sasa hivi katika utekelezaji wa ilani, mojawapo ikiwa ni pamoja na kupunguza vifo vya kina mama na watoto. Serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais John Pombe Joseph Magufuli imetupatia msaada wa gari ambayo mnaiona hii hapa kupitia Global Fund, ambayo itahusika na kuchukua wagonjwa wa emergency kutoka katika kituo cha afya Mkonze na kuwapeleka katika kituo chenye hadhi ya juu, maana yake Dodoma Regional Hospital au hospitali nyingine ambayo itakuwepo juu. Kwa hiyo upatikanaji wa gari hii ni moja ya taratibu za kupunguza vifo vya kina mama na watoto pamoja na magonjwa mengine, ili tupate taifa la watu wenye afya bora ambao watainua uchumi na kuifanya Tanzania kuwa nchi yenye uchumi wa kati na Tanzania yenye viwanda. Kwa hiyo kwa kupokea gari hili namshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Mheshimiwa Mbunge kwa sababu katika moja ya ahadi yake ilikuwa ni gari, na kama mnavyoona leo ndoto hiyo imetekelezeka kwa sababu gari tumelipata hili hapa. Kwa hiyo mimi sina la kusema, na imani kabisa kwamba kituo kitalitumia gari kwa shughuli za wagonjwa na kitasaidia kupunguza matatizo ya wagonjwa kituoni. Hayo ndio niliokuwa nayo.
Kwa majina naitwa Dr. Twilumba Liweuli, ni daktari mfawidhi katika kituo cha afya cha Mkonze ambacho kimepokea ambulensi hii, gari la kubebea wagonjwa. Kwanza napenda kutoa shukrani sana kwa serikali yangu kwa kutukumbuka katika hili chini ya rais wetu mpendwa Dr. Joseph Pombe Magufuli, na pia shukrani yangu pia iende kwa mbunge wetu wa Dodoma Anthony Mavunde kwa kutusaidia, maana ilikuwa ni ahadi yake na ametimiza. Tunashukuru sana kwa kutimiza ahadi hii. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe mwezi wa 8 alitoa ahadi hii na imetimizwa kwa kutuletea gari. Kabla ya hapo tulikuwa tunatumia gari ya kituo kingine, kituo cha afya cha Makole. Kwa maana yake ilikuwa ukipata mgonjwa, labda mama anahitaji kwenda kupata huduma nyingine sehemu nyingine, au mgonjwa yote ambaye anahitaji kupata huduma ya zaidi katika ngazi ya rufaa, lazima mpige simu, muite gari ambapo kama mkikuta ina shughuli nyingine labda mgonjwa mwingine inabidi msubiri. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwa sisi watu wa huduma, ambayo kusema kweli ilikuwa inatutatiza sana, maana wagonjwa una delay sometimes unaweza kupata hata kifo. Kwa hiyo maana yake kwa kutuletea gari hii hapa ametusaidia, maana yake sasa hivi tutakuwa tukipata mgonjwa ambaye anahitaji rufaa, gari iko hapo hapo, ni ile tu kwamba unaandaa gari, mgonjwa anaenda. Kwa kweli itasaidia sana katika vita ya kupunguza vifo vya kina mama na watoto hasa. Tunashukuru sana.
Ninamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa siku ya leo jinsi ambavyo ametusaidia hili gari. Sote tunafahamu kwamba hakuna mbunge anayechaguliwa ili atoe pesa zake za mfukoni kuwatajirisha wananchi. Lakini kwa maarifa, kwa utashi wake, kwa uzoefu wake, kwa mitandao yake, kwa kuchukua mahitaji yetu kutoka kwenye kata kupitia mikutano ya wananchi na kupitia viongozi wa kata hususan mimi, tuliendelea kumkumbusha na ahadi hii alitolea hapa hapa. Tuliendelea kumkumbusha na nimefanya hiyo kazi mara zote, na yeye aliniahidi kwamba tutafanikiwa. Ilikuwa 2018 kama sijakosea, ilikuwa ni mwezi wa 12 wakati mvua zimeanza.
Mwananchi mmoja alikuwa amenyosha mkono akaomba kuuliza swali, vipi jamani, eneo hili liko karibu na mji lakini hatuna gari kwa ajili ya wagonjwa. Baada ya pale lile swala akalichukua na akanambia, hili bochela nina imani tutafanikiwa, ila una kazi ya kunikumbusha. Sikuacha mpaka hivi leo. Leo tunakabidhiwa na tumekabidhiwa gari kama hivi. Faraja kwa wanamkonze, kwa sababu eneo letu la utawala ni kubwa, na hivi tuna mpango wa kujenga baadhi ya zahanati za nyongeza. Chese ipo moja, Isichili tutajenga nyingine. Kwa eneo kama hili lilivyo kwa ukubwa wake na kwa ukubwa wa kituo tulichonacho na kwa idadi ya watu tunaopokea wa kata ya kwetu na za jirani, na wengine wana matatizo ambayo yamezidi, ambayo wanahitaji huduma kama ya gari kama hivi. Kwa kweli limekuwa faraja kubwa na limewasaidia na litawasaidia wananchi walio wengi. Tunaishukuru serikali, lakini tunamshukuru sana mbunge wetu kwa sababu yeye ndiye ambaye anachukua mawazo yetu na kuyawasilisha huko.
Kwa jina ninaitwa Hilda Mabwe Moses. Mimi ni mwenyekiti wa kata ya Mkonze na ni mkazi wa mtaa wa Chidachi. Kwa kweli, kwa kuletewa gari hili la wagonjwa Mkonze, sisi wakazi wa kata ya Mkonze tunashukuru sana, kwa sababu kwa mfano sisi wakina mama wajawazito walikuwa wanapata tabu sana, na tumepata tabu hata mimi pia kipindi nikiwa ninaweza kujifungua watoto, kuzaa watoto. Tulikuwa tunapata tabu. Kuna mwaka iliwahi kutokea hapa maeneo ya shule ya Mkonze, gari ilititia na yule mama akapoteza maisha mjamzito. Lakini mbunge wetu kwa marefu na mapana ametazama kwa kina zaidi, na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kutupatia gari ya wagonjwa ili kuweza kuwasaidia kina mama na watoto. Kwa mfano, kuna magonjwa ya milipuko kwa watoto, saa nyingine wanakuwa wengi kwenye kituo chetu cha Mkonze. Ni namna gani ya kuwapeleka General? Tunashindwa mpaka mgonjwa utafute gari ya kuweza kupeleka mgonjwa General. Lakini kwa sasa hivi tunafurahi, tunajivunia kwa sababu kata ya Mkonze imekuwa machoni kwa mbunge wetu, machoni kwa rais wetu, machoni kwa diwani wetu, wakiwa wanashirikiana pamoja kwa nguvu zaidi tumeweza kupatiwa gari Mkonze. Wakina mama tuna furaha kubwa sana na tunampongeza mbunge wetu kwa kutuona kata ya Mkonze kutupatia gari ya wagonjwa. Hata kina mama wote wana furaha kubwa sana.